Muhimu zaidi tunazozihesabu sisi, ndio ambazo tunatumia neno tracer medicine, ambazo tunazitolea taarifa kila siku, ni dawa za kutibu ugonjwa wa malaria, dawa za kutibu maambukizi ya bakteria, dawa za TB, ARV za kufubaza makali ya ukimwi. Lakini pia tunazungumzia kwa mfano chanjo za watoto, vipimo mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ambazo ndio kwetu sisi tunazipima, na hizo tunaita life saving medicine, kwamba mtu akipata tatizo akifika hapa apate matibabu haraka. Kwa hiyo ndio maana ningeshangaa kama hizo dawa hakuna. Lakini hizi za kisukari na presha ni kweli bado hatujaziingiza katika orodha ya dawa muhimu zaidi. Kwa hiyo tutaangalia, kwa sababu sasa hivi kuna ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tatizo sasa pia ukiangalia, ukiziingiza, mzigo utakuwa mkubwa kwa serikali. Mzigo utakuwa mkubwa kwa serikali. Kwa hiyo ndio maana pia tunaenda kutunga mswada wa sheria wa bima ya afya ya lazima kwa kila mtu. Tukishakuwa na bima ya afya ya lazima kwa kila mtu, na tutakwambia bima yako hii itakuwezesha labda kupata huduma 1, 2, 3, 4, 5. Huu ndio mwelekeo ambao tunaufikiria ndani ya serikali. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba nimezungumzia changamoto ya watumishi na changamoto ya dawa nimeipokea, na changamoto ya dawa ninaiona katika bohari ya dawa kwamba inaonekana wameshindwa kutimiza wajibu wao kwa kituo cha afya cha Mundemu, na nitawataka mara moja wanipatie maelezo kwa nini hawajaweza kukidhi mahitaji ya kituo cha afya cha Mundemu, kwa sababu kwangu hawajakuja, kwangu hawajakuja. Changamoto ya mwisho ambayo na mimi nataka niwakimbie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, suala la ukosefu wa watumishi wa kutoa dawa za usingizi. Sasa sijui DMO mmepeleka wangapi? Kwa sababu tumepata shilingi bilioni 1, tunapeleka watumishi wa afya 200 kufanya mafunzo ya kutoa dawa za usingizi. Kwa hiyo tunawachukua wauguzi, tunachukua na baadhi ya maeneo matatu ambao wanaenda kufanya mafunzo. Tunawapeleka hospitali ya taifa Muhimbili, tunawapeleka KCMC na Bugando. Kwa hiyo baada ya miezi 9 tunaamini watu hawa sasa wataiva. Kwa hiyo tumeanza na watumishi wa afya 200, lakini tutaendelea. Kwa sababu wengine hospitali binafsi upasuaji imekuwa kama ni fashion, kwa sababu wanawake wanalipa fedha nyingi. Tunasema upasuaji kwa mama mjamzito iwe ni ule upasuaji wa dharura au mama mjamzito ana matatizo, badala tu ya kuwapasua ovyo ovyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kituo cha afya kinatakiwa kuwa na wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na wodi ya watoto. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kusimika majengo matatu. Lakini nataka kumaliza kwa kuhusia ndugu zangu mambo mawili. Jambo la kwanza, ukimwi bado upo. Kwa hiyo tuchukue hatua, tahadhari. Na kwa mkoa wa Dodoma hali si nzuri kwa sababu ya wageni wanaokuja. Kwa hiyo maambukizi ya ukimwi mkoa wa Dodoma yalikuwa asilimia 2.4, nukta sita, nukta tisa, yamepanda mpaka asilimia 5. Kwa hiyo badala ya watu watatu katika kila watu 100 kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni watu 5. Tumetoka kwenye watu 3 katika kila watu 100 tunakuwa watu 5 kwa mkoa wa Dodoma. Hata mimi kwetu Tanga hali pia sio nzuri. Tumetoka hivyo hivyo asilimia 2.4 mpaka watu asilimia 5. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwa wananchi, ukimwi bado upo, tuchukue hatua na sote sisi tunaweza kushinda ugonjwa wa ukimwi kwa kupima afya zetu. Na hata leo mtu anaweza akafa na malaria. Kwa hiyo wala ukimwi sio jambo la kuogopa kupima. Niwahimize tupime, hasa wanaume mmekuwa mkikimbia kupima. La pili ambalo nataka kulisisitiza ni masuala ya kuwa na vyoo bora, masuala ya upatikanaji wa dawa kwa mfano za kisukari, pressure, saratani ni sehemu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, yanazidi kuongezeka. Katika Kila watu 100 Tanzania, watu 9 wana ugonjwa wa kisukari. Lakini pia sasa hivi kila mwaka tunapata wagonjwa wa saratani 50,000. Kila mwaka Watanzania 50,000 wanaumwa ugonjwa wa saratani. Kuna magonjwa mengine hayawezi kuzuilika. Na katika wale wagonjwa 50,000 wa saratani, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 33 ni wanawake wanaumwa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tumeanzisha, kwa sababu ya maendeleo, kuna chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Nimesimama hapa kama waziri wa afya ambaye nimekuwa nikishiriki katika mijadala mbalimbali ya kimataifa, Shirika la Afya Duniani WHO na taasisi yetu ya chakula na lishe TFDA wamethibitisha kwamba chanjo hii ni salama na haihusiani na masuala ya kumzuia msichana kuja kupata watoto hapo baadaye.